Okay, text alignment ni uelekeo wa maandishi. Maandishi kama vile kichwa cha habari hiki unaweza ukaamua kikakaa kulia, kikakaa kushoto au kikakaa katikati. Sasa sehemu ambapo kimekaa pale unakuwa umefanya text alignment kuamua kikae kwenye ile sehemu. Kwa mfano mimi naweza nikaamua haya maandishi yakae kulia kabisa. Sasa cha kwanza lazima nichague, ni select kile kichwa cha habari, halafu ndo natumia alama hizi hapa kupeleka maandishi kushoto, kulia, katikati na kadhalika. Alama hii hiyo ni align text right, peleka maandishi upande wa kulia. Hii hapa align text center, peleka maandishi katikati, na hii ni align text left. Kwa hiyo nikibonyeza hii right, maandishi yale yataenda kulia kabisa. Nikibonyeza hii maandishi yanakuja katikati. Nikibonyeza hii maandishi yanaenda kushoto. Lakini hii yote ni baada ya kuchagua yale maandishi. Lakini pia hapo kuna njia za mkato, shortcut keys ambazo tunazitumia kwa ajili ya kupeleka maandishi kushoto, kulia na katikati pia. Kwa mfano Control R, Control R, maandishi yanaenda upande wa kulia, maana align text right. Control E, Control E, align text to the center, alafu Control L, align text to the left, weka maandishi upande wa kushoto. Kwa hizo ni text alignment. Sasa kitu muhimu sana kwenye text alignment, kuna kitu pia kinaitwa justify. Justify text. Kwa mfano maandishi kama haya yapo katika aya nzima, haya ambayo yanasomeka professional development, haya hapa chini ni aya nzima ambayo ina mistari kama 6 7 hivi. Sasa kuna kitu kinaitwa justification, kujustify maandishi. Kujustify maandishi manake unafanya upande huu kama ulivyokuwa straight umenyoka hadi hapa, na upande huu pia uwe umenyoka. Huu ulipo hapa hujanyoka, hii imeishia hapa, imeishia mbele, imeishia hapa, imeishia hapa, imeishia hapa, na hii imeishia hapa, hakujanyoka. Kwa hiyo kazi manake haijawa justified, kipengele hiki hakijawa justified. Sasa ili kujustify hiyo paragraph, unaichagua hiyo paragraph yote kama hivi, unaichagua, alafu unakuja kwenye alama hivi hapa tena, hiki hapa, hiki ni kwa ajili ya justify. Na justify maana yake anakuambia distribute your text evenly between the margins, ili ziwe zimenyoka, huku kumenyoka na kule pia kumenyoka. Kwa mimi nikiclick pale maandishi haya yanakuwa justified. Unaona huku saizi kumenyoka, huku kumenyoka, isipokuwa huu mstari wa mwisho ni mfupi, lakini huku pia kumenyoka. Nikibonyeza mara ya pili inakuwa ina unjustify hivi tena kumekuwa shagala bagala. Pia hapo tunaweza kutumia njia ya mkato, shortcut keys, kwa ajili ya kujustify. Na hii njia ya mkato ambayo tunaitumia inaitwa Control J. Control J ni kwa ajili ya justify. Kwa mpaka hapo nakuwa nimejustify yale maandishi. Tumalizie kwa haraka haraka alama hii hapo. Hiyo inaitwa line spacing. Ukubwa kati ya mstari huu na huu, mwachano wa hapa katikati ni line spacing. Kwa hiyo ukiklik pale kwenye drop down list utaona kwamba kuna 1 space, kuna 1.15, kuna 1.5, kuna 2, kuna 2.5, kuna 3. Hizo zote ni line space. Kwa hiyo tuishie hapo, na nitakapokuja tena nitakuja kuelezea kuhusu listing hii hapa, hii hapa, lakini nitakuja kumalizia na hii alama ambayo imeandikwa A to Z. Asanteni sana kwa kunisikiliza na